Kwa hiyo hapa twaona kwamba sahaba Umar ibn al-Khattab hakufikisha dini ya Mtume, kafikisha mawazo yake, kafikisha rai yake. Tutaacha ya Mtume tufuate rai ya mtu? Wa bilmunasaba, kauli hii ndiyo kauli ya masahaba Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba talaka tatu fi majlisin wahid ni moja, sio tatu. Ndiyo madhhabu ya Imam Ali alayhi salam, ndiyo madhhabu ya Abdullah ibn Abbas, ndiyo madhhabu ya Abdullah ibn Mas'ud, na ndiyo madhhabu ya Zubair ibn al-Awwam. Na kwa nini isiwe hivyo na hali ya kuwa ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Haya ni masala ya kwanza. Masala ya pili ambayo masahaba walikwenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni masala ya alqasru fi salat, kupunguza swala. Katika Uislamu, mtu anaposafiri safari iliyotimiza masharti, masafa, nia, muddatul iqama, kwa tafasili zilizoelezwa kwenye vitabu vya kifiqhi, ni wajib kupunguza swala za rakaa nne, adhuhuri, alasiri na isha. Mtu akisafiri safari iliyotimiza masharti ni wajib apunguze swala hizi, badala ya rakaa nne aswali mbili, na ni azima, sio ruhusa, sio khiari, ni lazima. Na ndio ilikuwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini akaja sahaba akabadilisha, akawa anaswali kwenye safari, lakini anaswali tamam rakaa nne. Amepokea Al-Imam Muslim katika kitabu Salati al-Musafirin, babu qasri salati fi Mina, kwamba salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimina rak'atayn, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali alipokuwa Mina rakaa mbili, zile swala za rakaa nne nne. Wa Abu Bakar ba'dahu, na Abu Bakar baada yake vile vile aliswali rakaa mbili Mina. Wa Umar baada Abi Bakar, na Umar vile vile baada ya Abu Bakar aliswali rakaa mbili Mina. Wa Uthmanu sadran min khilafatihi, na Uthmani mwanzo wa ukhalifa wake pia aliswali rakaa mbili. Thumma inna Uthmana salla ba'du arba'a, baada yake akawa akiswali nne, hapunguzi, anaswali tamamu. Na hii ni kinyume cha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.